Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dkt. Godwin Mollel ameupongeza uongozi wa wilaya ya Ileje mkoa wa Songwe kwa kusimamia vyema fedha za ujenzi wa hospitali ya wilaya kwa kujenga majengo ambayo thamani ya fedha inaonekana. Dkt. Mollel amesema hayo alipokwenda wilayani humo kukagua hatua za ujenzi wa hospitali hiyo ambapo serikali imetoa kiasi cha shilingi bilioni 1.8 kwa ajili ya ujenzi.
Wilaya Ileje hakuna kikubwa zaidi ya kuwapongeza. Hakuna kikubwa zaidi ya kuwapongeza, na kama watu wote wangeenda kwa namna ambavyo wanaojenga hapa na matumizi ya hela yanavyofanyika hapa, nafikiri tungeenda mbali sana. Mimi sio mtaalamu wa ujenzi, lakini kwa macho na uelewa wangu wa haraka na nilivyopita sehemu nyingi na kuzungumzia swala la bilioni 1.8 kila mahali zimekwenda, ukiwaangalia Ileje wamefanya kazi ambaye mtu yeyote mwenye akili ukiangalia unaona kazi imefanyika.
Aidha, Dkt. Mollel ameonyeshwa kushangazwa na wilaya ambazo zimepewa kiasi sawa cha fedha na kushindwa kukamilisha ujenzi na kuzitaka wilaya hizo ambazo zinasuasua katika ujenzi kuiga mfano wa wilaya Ileje.
Nyie mmepewa bilioni 1.8, milioni 1,800, lakini mmejenga majengo manne yameisha, mmejenga gorofa limeisha, lingine mnalimalizia, mnasema mnahitaji tu milioni 200 na gorofa lingine linaisha. Na mmeona magorofa yaliyoko hapa na majengo yaliyoko hapa. Najiuliza hao wengine ambao wamepewa bilioni 1.8 kama nyie, lakini hayajaisha na bado anaomba milioni 300, nyie mnaomba 200 kumalizia gorofa, wao wanaomba 300 kumalizia majengo ya chini. Kuna umuhimu wa sisi kushirikiana na wenzetu wa TAMISEMI tukawaangalia wale walioshindwa kwa bilioni 1.8 na nyie Ileje ambao mmejenga na gorofa mbili, tujifunze ni nini kimefanyika ili tuweze kusaidiana kwingine kuweze kufanyika kazi nzuri.
Mheshimiwa Naibu Waziri, hadi sasa majengo matano ya hospitali ya wilaya yamekamilika kwa zaidi ya asilimia 97, ambapo jengo la maternity limekamilika na linatumika, wakati jengo la wagonjwa wa nje OPD linaendelea na ujenzi limefikia asilimia 50. Kazi zinazoendelea katika jengo la OPD ni kumalizia kuta, kupiga lipu, kutengeneza mfumo wa umeme na tehama, wakati kazi zilizobaki katika majengo matano yaliyofikia asilimia 97 ni kufunga milango maalum, kuweka kioo maalum cha lead material kwenye jengo la mionzi, kutengeneza mashelfu, kuweka mabo, chumba cha maabara na radiology na kufunga EC. Hata hivyo, baadhi ya vifaa vya umaliziaji vipo na kazi zinaendelea.